Yes.
Na ndiposa tumekuja kumwabudu asubuhi ya leo. Na ndiposa tumeingia kanisani asubuhi ya leo.
Mm.
Maana yeye ni kimbilio, yeye ni mweza kwa kila njia.
Yes.
Jina la Yesu likainuliwe sana.
Amen.
Nimeamka late nikapata mlunga hapa. Yaani hiyo kitu chenye nimepoteza muda kidogo kuchelewa, nimeona kana kwamba siko sawa.
Mm.
Maana huwa na kwamba saa 12 niko hapa. Jina la Yesu likainuliwe sana.
Amen.
Kitambo tu mkesha sijapumzika vizuri wakati tumekuwa na mkesha. Tulikuwa hapa na Yuni Mishomaka akiwa mishomisho tukienda. Na sikulala vizuri jana mchana, usiku nikalala late. Sasa usingizi wakati nashtukia na asubuhi. Nimejisikia kana kwamba siko sawa. Maana ile muda timing yangu na maombi na Mungu hapa nimepoteza madakika fulani. Kwa hiyo Yesu akiwa upande wako, lazima kuna vita na mambo mengi yatatokea, lakini hayo yote utashinda. Yoyote yanapotokea, chochote kinachotokea, utakuwa mshindi. Na utakuwa mshindi kwa sababu gani? Maana umejipa imani ukaambia Yesu, haya yote yanayotokea ni wewe. Wewe ndiye utanipigania, wewe ndiye utanielekeza.
Mm.
Mwisho wake njia hupatikana.
Sure.
Jina la Yesu likainuliwe sana.
Amen.
Huwa natumia mfano nikisema hii nyumba tulijenga, maji ikikuja ijae na ikose kutoka, hata kama ni mvua imekaa hapa wiki moja, kama haijatoka, ukikuja hapo utapata hiyo maji inanuka, utapata umbu ziko ndani, utapata vitu kadhaa.
Mm.
Lakini kiingie kitokanga, itaingia kifagia, haitakuwa na madhara yoyote. Na maanisha nini? Mambo inapokujia, unapopata umeingia kwa dhiki fulani, umeingia kwa mambo fulani ambao yamekuzingira, lazima yapate njia. Na kupata njia ni kumwita Yesu Kristo ashuke ndani ya moyo wako, akupiganie.
Mm. Yeah.
Hiyo mambo ipate njia, yapate njia ya kuondoka yaende. Lakini yakikwama ndani, ukikwama nayo ndani, na ndipo unaona ugonjwa mingi umekuja wa ulcers. Ni sababu gani? Mawazo na akili unapoziweka ndani ya moyo inalipua na vitu vingine, magonjwa yanaingia. Na hiyo magonjwa ikiingia inakuwa sasa iko hapo, inakuwa tuenda madawa za kupunguza. Ni vile tumeshikilia mambo ambao yamekuwa na machungu. Hadi unawaza, unasikia, unashindwa, unasikia kama kifua inataka kupasuka, unalala, unaamuka. Hayo hiyo kitu kikaa ndani mwili, kuna kitu inajenga pale. Inapojenga itawacha alama pale. Na alama ni ulcers. Kwa hiyo mambo inapokuja, tuite Yesu, njia ipatikane, hayo mambo yaondoke. Hayana budi kutokea, lakini ipate njia.
Mm.
Bwana Yesu nasifiwe. Kwa hivyo ukisema kwamba mimi nimeokoka, na sio kwa watu nimeokoka, mimi namtumaini Yesu Kristo, umekaa tu. Kama hujaona majaribio, kama hujaona vita, wewe wokovu wako
Nakufa.
unakaa na ukaa na kaa unakaa, unasikia jambo litokea, ta linakugonga ndani ya moyo, pa yaani ni la uongo na chini limekuja karibu na ukweli. Unashindwa hii yote inatokea wapi? Unashindwa hii mambo ni nini? Unaanza kuwaza, unaanza kulia, unafikiria usiku na mchana, unashindwa ni kitu gani ambacho kinaniandama, maisha gani haya ambayo nimeingia. Jibu ni kwamba asubuhi anakuambia tengeneza njia, kata njia, mfereji, hayo yatoke. Yakiondoka utabaki na amani, yasipoondoka yatatenda kitu ndani ya maishani mwako.
Amen.
Na mwisho wake watu hufika mara unasikia mtu amejinyonga, mtu amekunywa sumu, mtu amefanya jambo fulani. Maana haya mambo, hiyo wingu umekuwa ndani, hakuna mahali unaona ni wewe peke yako umebaki. Sasa pale unapoona sasa umebaki peke yako, hapo ndio inatakana sasa muite Yesu. Ukimwita Yesu akishuka hapo, atakuwa rafiki yako wa karibu, mtakuwa wawili. Na Yesu akishuka ndani, kila kitu kitakuwa ni sawa, atatuliza kila kitu.
Amen.
Kwa hiyo ndugu na dada, nawatia moyo asubuhi ya leo, Yesu akiwa upande wetu ni kitu iliyo ya muhimu sana.
Mm.
Ukiwa na Yesu uko na dhahabu. Maana chochote kinapotokea, yeye atakupigania, maana yeye atakuwa mlinzi wa maisha yako.
Mm.
Yeye atakuwa askari. Chochote kinapotokea ako pale.
Mm.
Jina la Yesu likainuliwe sana.
Amen.
Unaona katika serikali unasikia mtu analia, oh, nimenyang'anywa security. Sasa hata sisi unajua tunashinda mtu akisema nimenyang'anywa security. Yaani anaona sasa maisha yake imeisha. Na wewe unatembea tu, wewe unahangaika tu, hata usiku ukienda mahali vile tumekuwa na mkesha, unatembea saa 2 saa 3 kwa njia, unakuja. Yaani umeweka tumaini lako kwa Mungu, hakuna mtu mwingine. Maana Yesu sasa ndio kiongozi, huyo ndio security.
Mm.
Kwa hivyo ukiwa na tumaini ndani ya Yesu Kristo, kila kitu ni sawa. Yesu akiwa upande wetu atatupigania kwa kila njia. Yesu akiwa upande wetu, ndugu na dada, mambo yote yanapoinuka juu ya maisha yako, yeye ndio mlinzi wa kukupigania, si mwingine.
Mm. Hallelujah.
Kwa hivyo narudi nikimaanisha nikisema, unapoona vita, unapoona shida, unapoona matatizo, ni shetani huyo anapigana na wewe. Maana anajua chenye kiko.
Mm.
Lakini sasa kama uko mtu mwenye amezoea uganga, unajua tu jambo likitokea umeenda kwa mganga.
Empty.
Huko hakuna mambo mengi. Wewe uko katika zizi ya shetani, umewekwa huko. Shetani ana fight wale watu ambao wanamkataa. Shetani ana fight wale ambao tumesema hatutaki mambo ya shetani. Mimi ni wa Yesu. Vita ni nyingi na tujipe moyo. Tunapojipa moyo kila kitu itakuwa ni sawa.
Mm.
Bwana Yesu nasifiwe. Kwa hivyo nimesema mtu hawezi akaenda kafunga goal kwa goli yao.
Amen.
Mpira ikichezwa tunapiga, wanacheza waende ufunge ile goli nyingine. Sio kwamba urudi ufunge kwa goli hii. Unaenda kufunga ile goli nyingine. So shetani ana fight kuleta watu, kuingiza bao ili kwamba tunyakue. Na akitunyakua, akituweka katika zizi yake, tutafungiwa huko. Usikubali. Unapoona dhuruba, unapoona mambo yamechomoka, unapoona umesemwa, unapoona unazungumziwa, unapoona umasikini umeingia, unapoona umefungiwa nyumba, jipe moyo. Yesu akiwa upande wetu tutakuwa washindi.
Mm.
Jina la Yesu likainuliwe sana.
Amen.
Kwa hivyo namtegemea Yesu mwana Mungu kwa maisha yangu mimi yote. Huyo ndio kimbilio, huyo ndio mweza yote.
Mm.
Nikilala njaa najuanga Yesu ndiye amefanya nimelala njaa.
Mm.
Ugonjwa ukitokea najuanga Yesu ni wewe ndio umeleta hii magonjwa. Kila kitu kitokea naambianga Yesu ni wewe. Namwambianga tu ni wewe, sio mimi. Maana huyo ndio mlinzi askari wangu. Nikidharauliwa naambianga Yesu ni wewe ndio umedharauliwa. Kwa hivyo mtumainie Yesu ndani ya moyo wako ili kwamba akuinue, akuguze, uende viwango zingine.
Mm.
Jina la Yesu likainuliwe sana.
Amen.
Nataka niwe leo mimi ndio niko hapa, ni mwalimu na kila kitu nitafanya katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu anasifiwe. Jumapili hii ya leo, mambo ya maandalizi ya Yesu kwenda kusulubishwa tariki 18 yameanza. Yameanza siku ya leo. Na kuna zile vitabu utasoma, ingine naweza kuambia ndio somea nyumbani. Unaweza andika ili kwamba uelewe Pasaka ni nini. Uelewe hii. By the way, ukienda huko nje unaweza kupata watu wanatembea na matawi kwa mikono, inaitwa matende.
Mm.
Utapata kuna watu wako nao huko nje. Ukimuuliza mtu atakwambia sababu yeye amefundishwa. Vile amefundishwa hivyo ndio anafanya. Hivyo Yesu, unaweza andika mahali kama uko na kalamu na karatasi. Kuingia kwa ushindi Yerusalemu. Maana leo ndio Yesu anaingia Yerusalemu. Kwao. Anaingia kwa kishindo Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama ulikuwa umeenda Amerika kutembea kufanya kazi, alafu unarudi sasa airport watu kukulaki, unarudi nyumbani. Tuna watu watakuja wakushangilia, jamii, familia, wakuhug, Kwambia karibu sana. Unajua wanakuwa kwa nini? Wanajua uko na dola. Wanajua kuna kitu mzuri wamewaletea. Kwa hivyo watu watakukaribisha, watu watakushangilia airport mpaka muende mpaka nyumbani, kama ni kuku wachinje mkule, mtoto wetu ABCD, ya kwamba umerudi. Kwa hivyo Yesu anaingia kwa ushindi Yerusalemu. Ni siku ya Jumapili. Hii siku ya leo. Na hiyo mstari utasoma zingine ukienda kitabu cha Marko 21 1 hadi 11. Marko utaipata 11 1 hadi 10, hata Luka inapatikana, hata Yohana inapatikana. Ziko vitabu nyingi tu. Kwa hiyo utaniruhusu tutasoma tu kitabu kimoja siku ya leo. Na kwa maana hatutakuwa na maombi the whole week, maana kuna vitu Yesu alifanya kuanzia siku ya leo. Siku hii ya leo, siku ya pili itakuwa Monday, ama kuanzia Monday kuna yale ama kuna kitu yenye alifanya. Maana siku ya Monday alilani mti. Wakati aliingia kishindo Yerusalemu, kuna vitu zenye alifanya ili kwamba maandalizi yake ikiendelea kumalizika anaenda sulubisho. Kwa hivyo siku ya Jumatatu alilani mti ikanyoka. Na siku ya pili hiyo Monday tu tena hiyo alisafisha hekalu. Taka vitabu nitakupatia baada. On Tuesday Yesu ahojiwa kuhusu mamlaka yake. On Tuesday. On Tuesday nitakupatia vitabu zingine baadaye. Anahojiwa kuhusu mamlaka yake jinsi aliyofanya. Sasa amekaribia Yerusalemu. Anahojiwa. Tena siku hiyo on Tuesday Yesu afundisha hekaluni. Aliingia hekaluni akaanza kufundisha. Siku hiyo hiyo tena, siku hiyo on Tuesday miguu ya Yesu ikatiwa mafuta. Nakumbuka wakati ule mwanamke alikuwa na mafuta gweta akampangusa on Tuesday, ili kwamba maandalizi yake Yesu kwenda kusulubishwa. Unajua watu walikuwa wakimfuata wako kujua kitu gani kinaendelea chini. Yesu alikuwa amejua chenye inaendelea. On Wednesday, Jumatano, ndio watu wakaanza kupanga njama dhidi ya Yesu. Njama ilianza on Wednesday. Njama ikaanza mipango vile ujamaa ataenda amalizwe. On Thursday, Alhamisi, inasema Pasaka ya mwisho. Ilikuwa ni Pasaka ya mwisho Yesu kuitengeneza. Hiyo Alhamisi tena akiwa pale Gethsemane. Na vitabu mingi sana zinahusu, na hizo ziko katika kitabu cha Mathayo, Marko na Luka kwa Yohana. Alhamisi, na hiyo ndio siku ilikuwa kubwa sana nzito, maana alishika usiku on Thursday. Hapo ndio Yesu alikuja akashikwa. Sasa ikikuja Ijumaa kukamatwa na kuhukumiwa kwa Yesu. Siku ya Ijumaa itakuwa tarehe 18 ndiyo alishikwa na kuhukumiwa. Alafu Ijumaa hiyo kusulubishwa na kifo cha Yesu pale Golgotha siku ya Ijumaa. Na siku hiyo mazishi yake kufanyika kwenye kaburi bustani. Tuna vitabu zenye ziko ambao nikujia kwa nafasi naweza kupatia kama leo siku ya Jumapili mtu akikuuliza andika Mathayo 21 1 to 11 siku ya leo. Tena ukinaweza kuipata kwa Marko 11 1 to 10. Ukienda Luka utaipata for 19 29 to 44. Na kwa Yohana itapatikana 12 12 to 19. Siku ya kesho hiyo tu Mathayo 21 utasoma 18 to 19, Marko tu ni 11 12 to 14. Siku hiyo tu utaisoma tena Mathayo 12 to 13. Ni vitabu mingi na zote zinazungumzia kitu kimoja tu. On Tuesday ni hiyo Mathayo 21 23 27, hiyo Yohana, hiyo Marko 11 27 32, na Luka itakuwa 20 1 to 8. Na tena hiyo on Tuesday kwa Luka itakuwa 20 to 9, unaweza soma mstari mmoja. Zote ukisoma tu zenye nimetaja, ukisoma mpaka mbele unapata yale ambayo yako mbele. Kwa hivyo iko Yohana, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, na zote zinazungumzia same. Kwa hivyo unaweza kusoma ukiendelea kutoka tu hapo 21 kuendelea mbele, na Marko kuanzia 11, 12, 14 mpaka 15, ukisoma utapata mambo hayo. Kwa Luka ukianza kusoma 19 ukuje 20, 21, 22, 23 mpaka 23 mpaka 23 utapata mambo hayo yote yenye nakwambia. Na kwa Yohana unaweza 12, 13, 18, 19 utayapata kuendelea mbele. Hiyo ni homework. Unaweza kutaka mambo ya Pasaka kwa hiyo wiki mzima ukiwa nyumbani unaweza jiangalia kitu gani kinaendelea kina maana ena mwezi bukuza hiyo waya juu waya yake tu hiyo. Yes. Yeah. Chomona weke. Yeah. Hiyo nimesema Mathayo 21. Tufundishane hapa 21. Mathayo 21. Tutasoma hapo. Tufundishane siku ya leo. Tutaanzia tu penyewe Mathayo 21. Andiko linasema kwamba hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage, mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wake akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtamwona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, mfungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana na hitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao, wakafanya Yesu alivyoamuru. Wakamletea yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu Nazareti ya Galilaya. Wacha tufike hapo. Baba, mafundisho yawe pamoja nasi, fungue mioyo zetu na masikio kwa Yesu naomba na kuamini. Amen.